بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea na muhadhara wetu ambao tuliuanza katika siku ya jana, tukaishia kutaja baadhi ya vipengele ambavyo vinahusiana na adduatu ila Allah, na walinganizi ambao wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukataja kwa maneno ya ahlul ilmi mambo gani ambayo yanatakikana kwa adduatu ila Allah kujipamba nayo, na yale ambayo hayatakikani kwa adduatu ila Allah kujipamba nayo na wajiepushe nayo mambo hayo. Na leo tutaendelea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuishi katika nukta ya kwanza ambayo tulianza jana, tukasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi na al-Allama Ash-Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam wamefanya tatabbu kutokana na migogoro ambayo inatokea kwa Waislamu na ikhtilaf. Tukasema wakaona wao yanazalikana na mambo matatu: dha'fu ad-din, dha'fu al-ilm, dha'fu al-aql. Udhaifu wa dini, udhaifu wa elimu na udhaifu wa akili. Sisi tukaingia katika kipengele cha kwanza, dha'fu ad-din, na tukagusa mambo ambayo yanahusiana na hichi kipengele, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea nacho. Katika mambo ambayo wanayataja ahlul ilmi ambayo hayatakikani kwa adduatu ila Allah kujipamba nayo, inatakikana wajiepushe nayo, na wakijipamba nayo mambo hayo au jambo hilo maduati walinganizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii inajulisha juu ya udhaifu wa dini yao. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi Akasema al-Allama Abu Ammar Muhammadu ibn Abdullah Muhammadu Ba Musa hafidhahu Allahu ta'ala katika kitabu chake Zaghalu Da'wati wa Du'ati, akataja katika mambo ambayo yanazalikana na dhaifu din, akasema pale unapoona baadhi duati wal mashayikh, baadhi ya maduati na mashekhe, yaj'alu nafsahu mizana sunna, wanaijalia nafsi yao kuwa ndio mezani ya sunna. Man iqtaraba minhu iqtaraba min as-sunnah, yule ambaye atajikaribisha kwake yeye amejikaribisha katika sunna. Waman ibtaada anhu ibtaada ani sunnah, na yule ambaye atakayejiweka mbali na yeye basi amejiweka mbali na sunna. Hii ni tabia ambayo ipo kwa walinganizi ambao wanalingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio imezua balaa katika miji yetu, ambayo chanzo chake inadhalikana na dhaifu dini. Ukimwona mlinganizi ana tabia hii, yule ambaye atakayekuwa na yeye karibu yake ni mtu wa sunna, ambaye yuko mbali na yeye sio mtu wa sunna, basi ujue huyu dini yake ni dhaifu, ni mchache wa dini. Qala, akasema hafidhahullah, laqad tafat hadhihi adh-dhahiratu ala sathi fi al-awinati al-akhira, kwa hakika imekwisha, kwa hakika imekuwa wazi dhahira hii katika zama za mwisho, katika wakati wa mwisho. Na maneno yake haya yanajulisha kwamba ma kana mawjudan fi ahdi salaf, huu ujinga huu ulikuwa haupo kwa wema aliotangulia, umezuka hivi juzi. Akasema haithu yaj'alu ba'dhu ad-du'ati wal mashayikh min nafsihi mizanan lilhaqqi was-sunnah, kwa namna ambayo wanajalia baadhi ya maduati nafsi zao mizanan lilhaqi was-sunnah, wanajalia nafsi zao ndiyo mezani ya haki na sunna. Man ahabbahu wa akthara min ziyaratihi, yule ambaye atakayempenda yeye na akakithirisha kumfanyia ziara, kumzuru, faqad ahabba sunnata wa ahlaha, basi mtu huyo atakuwa ameipenda sunna na watu wake. Wa huwa min ahli sunnati wal jamaa, na yeye atakuwa ni katika ahlu sunna wal jamaa. Wa man inshaghala anhu, na yule ambaye atakaye muacha yeye, atakayekuwa hana habari na yeye, maa hifdhi makanatihi wa karamatihi, pamoja na kuihifadhi sehemu yake aliyokuwa nayo na kumheshimu yeye, fahuwa imma min ahli albid'i wal ahwa'i, basi mtu huyo kwake yeye imma atakuwa katika watu wa bid'a na watu wa matamanio, au ala aqalli taqdir fihi nadhar, au uchache wa makadirio kwa mtu huyu kuna nadhar katika usalafia wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko mbali na yeye, hamfanyii ziara. Kwa sababu anajiweka mbali na yeye, hamfanyii ziara wala hampendi. Kwa hiyo atamhukumu kwamba ni mtu wa bid'a, huyu ni mtu wa matamanio, lakini uchache wa kumhukumu atasema kwa mtu huyu kuna nadhar katika salafia yake. Akasema hafidhahullah, fayakunu fi sallati almuhmalat, atakuwa mtu huyo fi sallati almuhmalat, atakuwa katika sallati almuhmalat. Sallat muhmalat ni inaun tudau alawraq, ni chombo ambacho, hii ni majazi katika balagha imetumika hapa, kwamba ni chombo ambacho kinatiwa ndani yake majani. Almuhmalat ay la qimata laha, hayana wazni wowote, hayana uzito wowote, hayana thamani. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa kwa huyu shekhe yeye kwamba hana nini, hana qima.
Hana kima chochote. Fala qadri qurbika min hadha shaykh, kwa kadri ya ukaribu wako na huyu shekhe aloifanya nafsi yake ndo mezani ya sunna, yakunu qurbuka min sunna, ndo unakuwa ukaribu wako katika sunna. Hakadha ja'ala li nafsihi au ja'ala lahu al-atba'u hadhihi as-sifa, namna kama hivi ameijalia nafsi yake au ameijalia nafsi yake wafuasi wake hii sifa. Tumeyaona haya. Wangapi katika miji yetu wametolewa katika daira ya Ahlus Sunna kwa sababu hawaendi makao makuu Tanga Pongwe. Unaambiwa anakuja hapa Tanga lakini hafiki Pongwe, hafanyi ziara Sheikh. Kajiweka mezani, nafsi yake ni mizanu sunna, wafuasi wake wamemweka mezani yake mizanu sunna. Sheikh bwana anakuja wapi? Banda Maiti, Masjid Faruk. Sheikh twende. Yule jamaa mbona hajaja yule kwenye ziara ya Sheikh? Yule ni mtu wa bid'a yule. Kwa nini hajaja kwa Sheikh yule? Anamchukia Sheikh yule. Wamemjalia Sheikh wao ndo mezani ya sunna. Huu ni uhizbia ambao makana maujudan ala ahdi salaf, haukuwepo katika zama za wema waliotangulia. Mtu yoyote ambaye atashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, atashikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anajitahidi kwa kiwango alichowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzifahamu nusus katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuzifahamu al-ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, huyu ni mtu wa sunna na huyu ni salafi. Akiwa yuko nje ya Zanzibar, akiwa yupo ndani ya Zanzibar, akiwa yuko bara, akiwa yupo Ulaya, akiwa yupo Arabuni, huyu ni salafi. Akishirikiana na wewe katika dawa, ndio Allah amemjalia mapenzi ya kukupenda wewe mtu wa sunna mwenzake. Hajashirikiana na wewe halaumiki, sio lazima kushirikiana na wewe. Akikupenda sikupende. Kwa hiyo huu ujinga ambao wanaofanya baadhi ya maduati ambao wamekuja nao hapa nchini kwetu ndio ukachafua hii ad-da'watu salafia, hii ahlul ilmi hawaikubali na wanaipinga. Siku moja kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma kwa marehemu Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, Masjid Faruq pale na Masjid Bukhari, miaka hiyo zamani. Yeye huyu ndo alonichukua mimi pale kwa Sheikh Abu Muawiya wakati mwaka 2012. Kuna markazi inaitwa markazi ya Abu Huraira, iko Bububu Mwanyanya kule, tulikuwa tunasoma pale mutawasita. Akaja akanichukua yeye mimi na baadhi ya wenzake, bwana kuna shekhe katoka Yemen bwana anasomesha sunna kadha wa kadha wa kadha. Tukaenda kwa yule shekhe. Baada ya kwenda mwaka aliondoka Sheikh Abu Muawiya Allah mrehemu kwenda Yaman Fuyush, sisi tukaenda zetu Pongwe pale. Faruki akaja katika maduati anaitwa Abu Lukmani akaja pale. Sasa siku moja nilimuuliza swali kuhusiana na shekhe mmoja aitwa Sheikh Hassan, nafikiri ye mnamjua nyote, anakaa pale Amani pale, Sheikh Hassan kwa mzee Makame pale kwenye msikiti pembeni, maarufu Sheikh Hassan. Nikamuuliza, hivi Sheikh Hassan yule ni salafi? Akanambia yule si salafi yule. Mimi ndo simjui, namuuliza yeye kwa nini si salafi? Baada akanipa hoja za kielimu, kakhalif aslan min usuli ahli sunnati wal jamaa, anapinga kitabu cha Allah, anapinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anambia si Zanzibar bwana tuna msikiti wetu Masjid Faruqi, wale mna siku moja kuja yule kwa si salafi yule. Sasa ndo haya sasa, kwa msikiti wako umekuwa Masjid Nabawi, sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu hajaingia kuswali akaswali msikiti mwingine halaumiki. Je, kwa msikiti wako Masjid Faruqi? Ndio matatizo yenyewe kama haya. Ananiambia si salafi, atoe hoja za kisheria kwa nini si salafi, anasema Haji Faruqi. Ndio yana anasema Sheikh rahmatullahi ta'ala, hafidhahullah ta'ala, akasema hafidhahullah, naam qad yakunu hadha almizan, anasema huenda ikawa mizani hii ambayo wanapimia hawa, idha kana hadha ad-da'iya imaman fi sunnah fi baladihi, itakapokuwa huyu mlinganizi ni imamu wa sunna katika mji wake, Kama vile ilivyokuwa al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi ni imam sawa wa sunna katika mji wa Yaman, bali wana maulama wote waliobakia katika mji wa Yaman ni wanafunzi wake yeye. Ukikuta markazi Yaman, imma ni markazi ya mwanafunzi wa Sheikh Muqbil au mwanafunzi wa mwanafunzi wa Sheikh Muqbil. Huyu ni imam katika mji wa Yemen. Kwa hiyo itakapokuwa huyu dai mlinganizi katika mji wake yeye ni imam, au la yujadu fi baladihi, au hapatikani katika mji wake min ahli sunnati illa huwa, hapatikani katika ahli sunna isipokuwa peke yake katika mji. Fahuna naqul, Sheikh asema hapa tunasema man ata min hadhihi albilad, atakayekuja katika miji hii, wa athna ala hadha ad-da'iya, na akamsifu mlinganizi huyu, au hadha sheikh, au shekhe huyu, fahadhihi alamatu hubbihi lisunnati wa ahliha, basi hii itakuwa ni alama yake ya kuipenda sunna na watu wake wa sunna. Waman abghadahu, na atakayembubudhi huyu imam, fahadhihi alamatu bughdhihi li ahli sunna, basi itakuwa hii ni alama yake ya kuwabugudhi watu wa sunna. Lakini kwa sharti atapokuwa nani? Imam. Kwa hiyo apite ushekhe, apite warachuoni, afike daraja ya imam, ni daraja maalum, kama vile al-Imam Shafi'i, Imam Maliki. Sio kama imamu anayeswalisha msikitini, la, imam vile ni cheo maalumu, haitu yoyote. Ndio maana unaweza kumkuta mtu kasoma sana kule nje nchi za Kiarabu, anapewa cheo chake kile kile doktor, lakini haitu mwanachuoni. Anapewa cheo chake kile kile tu profesa, kwa sababu ndio shahada aliyomalizia kusoma, lakini haitwi mwanachuoni. Anaweza kaitwa mwanachuoni lakini haitwi imamu. Kwa hiyo Tanzania nzima tukishukulia ile maana ya ushekhe tu, ile maana ya ushekhe, hakuna shekhe Tanzania. Maana ya ushekhe wanayokusudia wanawachuoni, sio kwamba Tanzania kwamba hakuna wanawachuoni. Sasa kutokana na miji yetu hii ilivyo, ndio maana sisi tunawaita wanaotusomesha naita mashekhe, kwa sababu kutokana na miji yetu hivi ilivyo, kutokana na miji yetu ilivyo, anaoweza kutoa khutba ya Ijumaa, anaweza kutoa muhadhara, anaweza kusomesha kitabu, kufanya tarjama, huyu anaitwa shekhe kutokana na miji yetu ilivyo. Sawa? Anayeweza kufanya da'wa, huyu anaitwa shekhe. Aliyomaliza sana huyu akaweza kulingania, anaitwa shekhe kwa miji yetu ilivyo. Lakini tukija maana ya ushekhe Tanzania bado, hasa bado tujaingia katika daraja la wanachuoni. Hakuna mwanachuoni Tanzania, kadhalika hakuna imamu, hakuna imamu. Sasa watu wamewajalia mashekhe zao hii manzila, na shekhe wao si imamu, si mwanachuoni, talibul ilmi, talibul ilmi. Kwa hiyo itakapokuwa huyu ni imam katika mji wake, kisha akasema hafidhahullah, lakini al-asla fi hadhihi al-mas'ala, lakini asili katika masala haya, an naqul, kwamba sisi tuseme ala qadri tamassuki ash-shakhs bilkitabi was-sunnati ala fahmi as-salaf as-salih, kwa kadri ya kushikamana kwake mtu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya ufahamu wa wema aliyotangulia, juu ya ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum, juu ya ufahamu wa at-tabi'in, juu ya ufahamu atba'u at-tabi'in. Anasema Sheikh hafidhahullah, yakunu qurbuhu min al-firqati an-najiyah, basi inakuwa ule ukaribu wake huyu mtu katika firqatun najiyah, ile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kulluha fi an-nari illa wahida, makundi yote yatakwenda motoni isipokuwa moja, likaitwa firqatun najiyah, kundi ambalo firqatun najiyah, kundi ambalo lililookoka. Kwa akishikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema, basi ukaribu wako umekuwa karibu na firqatun najiyah. Sio ashikamane na wewe wala shekhe wako wala msikiti wako, la, usilete hizbi katika usalafi. Anasema wa taifati almansura, na kundi lililonusuriwa aliletaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi.
Wazee, wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida.
Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wa billahi wa tallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto, hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto umejijua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anarizika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu, nimemuuzia huyu, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kujikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu.
Na wote ndio hao as-salafiyun, ahlu sunna wal jamaa, taifatul mansura, firqatun najia, ahlul hadith, ahlul athar, wote ndio hao. Wote ndio hao, ni majina tu. Kwa kadri za zama zilivyokuwa zinabadilika, watu wanazua bid'a katika dini, kama alivyosema Imamu Abdu katika kitabu Kun Salafia ala al-Jadda, ametaja mle kwamba kila zama ilivyokuwa zinabadilika ndio haya majina yalivyokuwa yakibadilishwa kwa lengo la kujipambanua kwamba watu wa haki ni hawa na watu wa batil ni hawa. Kisha akasema wal aksu bil aks, hukumu hivyo hivyo, kinyume kwa kinyume chake. Wal muqarraru fil qa'ida al mashhura, na kilichothibiti katika kaida iliyokuwa mashhur maarufu, anna ar-rijala yu'rafuna bil haqqi, hakika ya watu wanajulikanwa kwa haki. Ijue haki utawajua watu wa haki, sio umjue huyu ndio utajua haki. La, kuna ikhtilafu sasa hivi Tanzania. Nani nani? Aha, bwana hapa kuna Abu Zagar anapigana radi na nani? Anapigana radi na Abu al-Fadl. Aha, huyu Abu Zagar huyu si anamtetea Abu Muawiya huyu, huyu si ndio ambaye anatukhalifu sisi huyu? Ah, huyu haikuwa kana haki, huyu ndio kana haki. Da, ijue haki nini wanakizungumza ndani yake, kitafute kile nini wanazungumza baina ya Abu Zagar na Abu al-Fadl. Kisha ukishajua hilo zungumza, angalia kitabu na sunna, haki ni ipi? Ukiona saa nani alosimamia Abu al-Fadl, ah, huyu ndio mtu wa haki. Nani alosimamia Abu Zagar, huyu ndio mtu wa haki. Sio kwamba anazungumza fulani batil, anazungumza fulani haki, bila kufanya tatabbu, bila kufuatilia. La, huu si usalafi shekhi. Kwa hiyo anasema watu, kaida inasema watu wanajulikanwa kwa kupitia haki, wala yu'rafu alhaqu birrijal, wala haki haijulikani kupitia watu. Akasema mimi mjua mtu fulani ndio ushajua haki, mmeshikamana na msikiti fulani ndio ushajua haki. La, hiyo sio haki. Kisha akasema wasma' ila hadhihi alqissati alajiba, na sikia kisa hichi cha ajabu. Qala Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, amesema Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, kuntu fi majlisi Ahmad ibn Hanbal, nilikuwa katika kikao cha Ahmad ibn Hanbal, imam min a'immati ahli sunna, hatutaji vifaranga, tunataja imam. Faqala, akasema Imam Ahmad kutuuliza sisi, min aina aqbaltum, nyinyi mmekuja kutoka wapi nyinyi? Qulna, tukasema kumwambia Imam Ahmad, min majlis Abi Kurayb, tumekuja kutoka katika kikao cha bwana mmoja anaitwa Abu Kurayb. Faqala, akasema al-Imam Ahmad kuambia hawa watu, uktubu anhu, andikeni faida kutoka kwa shekhe huyo, Kutoka kwake yeye, fa innahu shaykhun salihun, hakika yeye ni shekhe salih. Faqulna, tukasema sisi kumjibu Imam Ahmad, innahu yat'anu alayka, huyu unaosema wewe Imam Ahmad tuandike faida kutoka kwake, anakutukana wewe. Imam Ahmad hakusema msende tena kumsikiliza, msiandike faida kwake, huyo ni hizbi si salafi, kwa sababu ananitukana mimi. Na tukisoma historia aima katika kipindi cha Imam Ahmad walikuwa kimtahini mtu kupitia yeye, yani salafi sunni anajulikana kupitia Imam Ahmad, na pia hajaiweka mezani nafsi yake ni mezani ya sunna. Hii daraja aliyopewa kipindi chake, pia hajaweka nafsi yake ni mezani ya sunna. Ndio maana kwa anaitwa Imamu Sunna. Yani wanaosoma vitabu wanajua ikitajwa Imamu Sunna kwa talibul ilmi aliosoma athar za salaf habari tabu Imam Ahmad, kutokana na ule mtihani wa ulipoingia ile fitna ya kwamba kusema Qur'ani ni kiumbe, yeye peke yake aliyosoma katika mstari wa sawa sawa, wengine wakaogopa wakaacha msimamo wa haki, lakini wameacha dhahir, lakini moyo wao ulikuwa hauko hivyo. Yeye akasimama akaadhibiwa, akapigwa, akateswa, akateswa mpaka anapelekwa hospitali. Madaktari wanasema huyu labda abadilishwe ngozi yake ya mgongo yote hii. Na ndo sababu au ndo kipigo ambacho kilimpatia maradhi Imam Ahmad, akaitwa Imamu Sunna. Anaambiwa Imam, kubali, unateswa kama hivyo, moyo wako itakuwa unakiri kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini waoneshe tu kwamba Qur'ani ni kiumbe ili usalimike. Akasema nitapokubali mimi hao wote watasalimu amri, nitaipotoa vipi mie jamii hii itaniangalia, jamii yote itapotoka, wacha nife hapa hapa. Akaitwa Imamu Sunna. Pia nafsi yake hajaweka kwamba ni kigezo cha sunna, yani atakayempenda yeye atakuwa hamsemi yeye ni katika si katika ahlu sunna, atakuwa hamsemi yeye si, atakuwa hamsemi yeye ni katika ahlu sunna, atakayemsema yeye si katika ahlu sunna. Hajaweka nafsi yake hivyo. Ndio utajua kwamba sisi leo tuko mbali na siyaru salaf, tuko mbali na mwenendo wa wema waliotangulia, lakini tunajidai. Na salafia sio kujidai, ni kufata kwa vitendo. Wewe salafi hujulikana ndio gani umesimama kisimamo cha usiku wewe. Salafi wewe rududi tu. Ikitoka audio tu radi mpya ishatoka. Na wewe umesimama lini usiku wewe? Au masahaba kwa kisimamo cha usiku ilikuwa hakiwapiti shekhi. Kwa anasema walipomwambia Imam Ahmad kwamba Imam Ahmad huyu bwana huyu anakutukana wewe. Faqala, akasema rahimahullah, fa ayu shay'in hilati, kitu gani katika ujanja wangu mimi nifanyeje sasa? Nitafanya ujanja gani mimi? Japokuwa yeye ananitukana, akasema shaykhun salihun, akarudia qad buliya bi, ni shekhe aliyekuwa mwema, amempewa mtihani kupitia mimi ananitukana, lakini shekhe aliyekuwa mwema. Sasa lete mfano huu katika miji yetu. Laiti ungeambiwa wewe mtu fulani ankutukana, ingekuwa mtu katika daira ya Ahlus Sunna. Kuna mzozo ulipita hapa Tanzania, walikuwa wanagombana baina ya markazi ya Umar bin Khattab na markazi ya Pongwe wa Qasim Mafuta Murjif. Sasa bwana, ule ugomvi uliitwa fitna ya Morogoro. Ugomvi wenyewe kijinga tu. Ndio hayo tunaosema kwamba kila mtu anataka ukubwa. Ilitokea kadhia moja hapo mkoani hapo, hawa akasapoti upande wa Umar. Kuna bwana mmoja aitwa Akidu anawahizbisha wenzake. Ndio hayo mambo tunasema hivi vurugu hizi. Hizbi, bwana mmoja anaitwa Mtula, Hizbi Mtula, Hizbu Mtula, huyu hizbi, hizbi. Sasa ikienda sulhu, wakaenda mpaka shekhe wao Pongwe, kwa mtume wao kwa Pongwe, akaenda kufika, inafanywa sulhu hii, bwana sulhu tufanye haya. Akahukumu mwenyewe anavyoona kuhukumu, Allah mlipe kheri. Akawa alivyoona sawa, wakarejea. Mambo bado hajatulia, zikagawanyika pande mbili, markazi ya Umar ibn al-Khattab na markazi ya Pongwe. Markazi ya Umar chapa upande wa Pongwe vibaya, markazi ya Pongwe wakina wengineo watu wa Dar es Salaam ni chapa upande wa Umar vibaya. Fitna, vurugu rudi kwa mitandao, hatulali usiku mchana, mtula hizbi, mtula hizbi, mtula hizbi, mtula hizbi. Haya, alipokuja mwanachuoni wao, kwa wao ndo wanamhesabu mwanachuoni, lakini si mwanachuoni Kuna bwana wetu Abdul Ilahi Al-Juhani yuko Saudi Arabia, ni katika tulabul ilmi, wanafunzi ambaye kiupande wa kusoma shahada yake imemaliza kiwango cha doktora, lakini dola ya Saudi Arabia haimuhesabu ni katika wanawachuoni, bali wanawachuoni mbali haimuhesabu katika hata mashekhe hamuhesabu. Huyu wakamfanya ndo kiongozi kwamba asimamie huu ugomvi, asuluhishe. Wakamfanya, ikaletwa sulhu. Kuletwa hakuna hata sababu moja ya kumhisibisha Mtula, vurugu zote kutokanana, kumbe anachuki naye tu maskini.
Halafu Abul Fadhl kule Kassim Mafuta Tanga akamtahadharisha, namtahadharisha akamsikilize wewe, na yeye kuja kwa mezani. Kwa sababu gani kafanya tahadhiri? Ikaonekana tahadhiri yake ni batil. Akasema naiondosha tahadhiri yangu, nimemtahadharisha kwa kumuonea. Hii ndo Tanzania bwana, na hii ndiyo Bongo. Ukitaka wewe usalafi wa kweli, jikite katika kusikiliza maulama, yani jitahidi kasome lugha ya Kiarabu mpaka uijue, mashallah. Kisha kaa kwa walimu wakupe misingi ya kielimu. Vitabu vimejaa katika makatibu. Hujapata kitabu katika maktaba, kwenye internet vitabu vimejaa, makatibu tele zimeandaliwa kwa ajili yako tu. YouTube zipo, durusu zipo, pekua masail kwa ahlul ilmi, hutomdhulumu mtu. Lakini ukisema anafuata fulani kamtahadharisha fulani, fulani kamtia kwenye bid'a fulani, Tanzania kila siku utadhulumu watu. Hii imetuonyesha nini? Na kwa mujibu wa fani ya hadith, hawa bwana ni waongo, kwa sababu wote walioleta taraju, mimi nataraja amemzulia uongo fulani, mimi nataraja amemzulia uongo fulani. Kwa mujibu wa hadithi hawa nini zao hazi nini, hazichukuliwi kwa sababu waongo. Hata ile hadithi nimesoma sharti hadithi ile kwa sahihi, sio? Tukiangalia katika hasan li ghairihi, asili yake ni hadithi gani? Dhaif. Lakini kwa hasan li ghairihi itapatiwa nguvu na riwaya ngapi? Riwaya nyingine zike zikimtia nguvu, lakini kwa sharti asema ndani yake siwe mtu ambaye anatuhumiwa kwa uongo. Sio kwamba sifa sasa sifa imeangukia, huyu anatumuhiwa tu kwa uongo, anatumuhiwa kwamba huyu muongo, hadithi yake haikubaliki, inabaki katika daraja ile ile kwamba dhaif, haingii katika hasan li ghairihi, haingii katika ilmu alhadith. Sasa sikwambii mtu anakuja kuongea uongo hadharani, anakuja kufanya nini hadharani, itakuwaje mtu kama huyu? Alafu wewe ukaniambie kwamba niache Mzee Ibn Uthaymeen katika YouTube nje Kuba kwa sababu anakuja mtu fulani kutoka Tanga. Mimi sina upumbavu huo.